Karibu tena, tunaendelea na mazungumzo yetu hapa SemaNaCitizen. John Kinuthia, nafikiri tugeukie swala hili ambapo pengine kunakuwa na mizozo inaletwa paka kazini baina ya mke na mume, pengine wametengana ama pengine bado wako pamoja, lakini mume hajaeleza mshahara wake ni kiasi fulani, na saa nyingine anapolipwa mshahara hauelekezi nyumbani, hajui unakwenda wapi. Sasa mke ana haki ya kwenda kazini kutafuta haki, ama kisheria hana ruhusa ya kufanya hivyo. Manake yale maagano ya kazini ni ya kibinafsi baina ya mwajiri na mwajiriwa.
Tunaona maneno haya siku hizi yakifanyika sana. Mume na mke wamekosana nyumbani, labda waliachana, hawako kazini, hawako nyumbani pamoja, lakini unaona mmoja wao anaenda kazini kwa ule mwingine. Sasa umesema jambo la muhimu kuwa magano ni baina ya mfanyikazi na mwajiri. Na kazini ni kisheria inaitwa private property. Kwa hivyo mara ambapo mmoja wao anajiambia aende katika kazi mahali mwenzake anatafuta unga, kwa macho ya mwenye kupatiana kazi, the employer, jambo hilo halikai ni kama ni jambo nzuri.
Mwenzake anafanya kazi
La kwanza, mwajiri anaona huyu katika moyo wake anatakaje. Mara mingi anataka kumharibia kazi kwa sababu anataka kuleta ile tunaita drama, anataka kukuja apige kelele, anataka mwenye kupatiana kazi, mwajiri, aone kuna shida hapa, na mara mingi unfortunately inaingia kwa ile file ya mfanyikazi kuwa alikuwa na shida fulani, there's a disturbance, kuna shida.
na mfanyikazi
Wakati ambapo mambo kama haya yanakuja kazini, mara mingi ni department ya HR, Human Resources, ambao ndio wanashughulika na mambo hayo. Mara mingi wanaketi na hawa watu wawili. Mambo kama haya yaweza kuenda yakafika kotini. Kwa hivyo ni vizuri HR wanajaribu one, kumitigate ile inaitwa the image of the company. Kwa hivyo tuseme wana clients ama customer wao wanakuja kazini, wataki kuona hiyo drama ikiendelea.
ikiendelea
Number two, wanataka kujua ni lipi ambalo linaendelea, na watatu wanaweza kufanya nini.
na
Na unfortunately mara mingi inakuwa ule ambaye ameleta hiyo drama ndio yuko kwenye makosa, kwa sababu mtu ambaye anataka watoto wake wasaidike haezi kuharibia mzee unga ama kuharibia mama unga.
makosa akaweza akapigwa kalamu alafu kama yote umepoteza.
Thank you.
Bila shaka. Wakili, tuzungumzie masuala ya jamii ambazo pengine mke huwa anafanyiwa urithi. Kuna jamii ambazo bwana akifa mke basi anachukuliwa na mume mwingine, sana sana ndugu, binamu na kadhalika. Je, katika masuala haya ya kazini anaorodheshwa pia kama mmoja wa wale ambao wanastahili kunufaika na mshahara wa yule mume mpya ama la? Na pili, ikiwa pengine mume wake alifariki, mume mwingine akamrithi, je, yale malipo ambayo yule mume aliyefariki ambayo yalikuwa stahili aende kwa huyu mama, je, kuna uwezekano pia akamfikia huyu mume mpya na kadhalika? Ndio sababu pengine swala hili la urithi wa wake bado linaendelea ama namna gani? Kwa kifupi tu.
Asante. Hilo ni jambo la kitamaduni na katiba yetu na sheria zetu zimekubali kwamba tuna tamaduni zetu, lakini zile tamaduni ambazo haziambatani na civilization ama na sheria zetu huwa zinatupiliwa mbali. Kama kuna mke fulani ambaye amempoteza mume wake na amerithiwa na ndugu yake ama mtu wa karibu wa familia yake, basi kitamaduni anakubalika kama mke wa yule ambaye amemrithi, lakini mali ya yule mzee ambaye amefariki yanapaswa kuwaendea watoto ndio iwafaidi zaidi.
Wa yule
Na hata katika mahakama zetu unapokufa intestacy bila kuacha urathi, basi kama mke anataka kupatiwa zile barua za urithi ama letters of administration, hawezi patiwa akiwa peke yake. Kama kuna watoto ambao hawajafikisha miaka 18, lazima kuna mtu mwingine wa familia wa karibu ambaye ataingishwa pale ku gharamia ama kushughulikia maslahi ya wale watoto, kwa sababu sheria inajua ya kwamba kuna uwezekano ya kwamba huyu mke ataolewa na mume mwingine na kuwaacha watoto wakiwa exposed.
mwingine, naam, naam,
Kwa hivyo inatakikana kuwe na mtu mwingine wa karibu ili kusiweza kusimamia.
kuweza kusimamia. Naam.